Mashindano makubwa kabisa ya kumsaka mrembo atakayebeba taji la Miss Tanga 2014 yamefikia hatua nzuri kabisa kuelekea kileleni, ambapo mpaka sasa warembo 14 tayari wapo kambini katika hoteli ya Tanga Beach Resort wakijifua tayari kwa kuwania taji la mkoa huo. Shindano la kumsaka mrembo huyo wa jiji la Tanga litafanyika tarehe 21 mwezi huu huko Tanga Beach Resort kuanzia saa 1 usiku katika tukio litakalopambwa na burudani mbalimbali ikiwepo show ya aina yake kutoka kwa malkia wa mipasho Bi Khadija Omar Kopa. Tiketi kwa ajili ya tukio hili zitaanza kupatikana Alhamisi tarehe 19 mpaka tarehe 21 mwezi huu katika hoteli ya Tanga Beach Resort na Mkonge Hotel kwa gharama shilingi 10,000 kwa viti vya kawaida na 30,000 kwa VIP pamoja na vinywaji. Kumbuka, mshindi wa shindano hili ataondoka na zawadi nono ya gari aina ya Vitz. Weka hii katika ratiba yako na ujipange kuto kukosa Miss Tanga mwaka 2014. Njoo ushuhudie warembo, ni full kujiachia. Miss Tanga, don't miss it. Chezea.
Another day and my mind wanders to you. All the things we do together.
Msanii aliyewahi kuliimbia kundi maarufu la muziki nchini Kenya, Tatu Debbie Asila, baada ya muda mrefu kutokuwa katika game akifanya shughuli zake binafsi, hivi sasa amerudi tena kwa kuendeleza kipaji chake katika luninga. Debbie ambaye ameliimbia kundi hilo kwa muda mrefu amerudi kwa kuanza kujitengeneza wigo kwa kukusanya mashabiki wake upya, huku akiamini kufanya kazi ya utangazaji wa kipindi katika televisheni kitalirudisha upya kundi lake la awali. Macho yote yanamwelekeza msanii huyo wa kike alijengea jina kubwa katika game ya muziki nchini Kenya. Sweet Cake Debbie Asila.
Na nini wanangu, na nyie kwa dili sio siri, mmekisiri. Juzi mlikuwa Mbeya, jana mkaenda Iringa, leo tena twende Moro, kuna nini? Hamna noma kule, kila kitu mwake, hakula jina vinywaji.
Wasanii wanaounda kundi maarufu la muziki wa Bongo Flava nchini TMK Wanaume Family, Chege na Mheshimiwa Temba wanatarajiwa kuachia kichupa chao kipya walichobadilisha jina la Waue ambacho kinatarajiwa kutambulishwa kesho Ijumaa jijini Dar es Salaam. Kichupa hicho kipya kimefanywa kazi safi na Adam Juma, pia kwa upande wa audio kimetengenezwa katika studio za Wakubwa na Wanawe chini ya producer Marco Chali. Said Fella amesema kwa hii itakuwa ni zawadi kwa mashabiki na wadau wa muziki, kwani Chege na Temba wamekuwa ni wasanii ambao wako imara na hufanya kazi bila kubahatisha.
Tumetengeneza video kubwa, tunaweza kusema kwamba kama jina lake linavyoenda Waue. Video imefanywa na Adam Juma na vile vile audio imefanyika katika studio za Mkubwa na Wanawe wakishirikiana na Makochali. Kikubwa kwamba tumetengeneza ngoma ya Waue, yani maana yake ni waue na watu wataelewa nini tunazungumzia Waue. Wakae tayari kuona ile chupa, na Mungu akipenda tunaanza kuitoa Jumaa hii. Kikubwa cha kuongea kwamba kwanza mimi napenda kila siku kuzungumza kwamba tunaomba Watanzania wenzangu tudumishe amani. Amani hii tuliachiwa na waasisi kina Mzee Nyerere, kina Mzee Karume, inabidi na sisi tuiendeleze, na vile vile tuambukizane furaha. Watanzania wote tuambukizane furaha, na kikubwa kwamba tuboreshe mziki wetu, maanake sasa mziki umeenda kwenye biashara zaidi. Kwa hiyo kazi nzuri ndio inasababisha msanii apate maisha mazuri. Kwa hiyo naomba tusapotiane, wana East Africa sapotiane.
Wanaosema asali tamu kuliko mapenzi, kuliko mapenzi, nakataa. Wanaosema asali nazidi utamu kuliko kupendwa, nakataa. Ay, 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 ay. Mimi naitwa Kasim, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV. One love.
Unaendelea kupata burudani hapa East Africa Television. It's me Dominic Nyalifa katika Hala 5 yetu kama kawaida. It's me Dominic Chezeyer. Kuna dogo hapa kabisa na anaitwa Nicholas Elizabeth wa Atlas Primary School na pia my fellows grade 1B and my class teacher Bertha. Likizo njema kwao. Thank you dogo. Dogo mwingine hapa anasema tokea Beach Camp Njombe, Victor Nyangalima, hapo ni dogo langu la ukweli Innocent Mgaya. Tunapala wote pamoja na Nyalifa. Asanteni sana. Hamna noma. Dogo mwingine tena, leo madogo meamua. Anasema haya Mpite Emmanuel natokea Sumbawanga Majengo, napenda kwa Pala 5 baba na mama wakiwa Sumbawanga, brother Arnold, sister Neema na young sister Eliza Emmanuel, pia dada Flora Deus akiwa Sumbawanga, bila kumsahau bro Steven Shayo akiwa Mbeya na watu wote wanaotazama E-Newz. Chezea Nyalifa utazimwa z na kweli utazimwa. Brother mwingine anasema Petro Sango kutoka Beach Camp Njombe, napenda kwa salimu Isega Hamis, Victor Nyangalima akiwemo Msombe. Say hala 5. Thank you. Na mimi zimewafikia wale walengwa wote wanaangalia E-Newz kupitia East Africa Television. It's me Dominic. Check out our video Hala 5 for today.
E-Newz.